Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries. Neno la Mungu liko na nguvu na pia liko na uwezo na pia ni upanga ukatao kuwili. Tunaendelea na topiki yetu kuhusu kiburi. Katika kitabu cha Esther mlango ni wa kwanza mstari wa 16. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Asante kwa neno lako, bariki na kuinua kwa sababu naweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Maandiko yanasema basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Wakati jambo hili lilitendeka, Vashti akikataa mbele, hii ilikuwa ni madharau makubwa sana, kwa sababu alikataa kufanya kile kitu ambacho mfalme alikuwa amesema. Na mfalme alimuuliza kitu kidogo tu, alimwambia njoo ukaonyesha watu urembo wako. Maana maandiko yanasema kwamba alikuwa mwanamke mrembo, alikuwa figure 8, mwanamke mrembo wa ajabu. Lakini kuna kitu nataka kuzungumzia kiroho. Waweza kuwa mzuri nje, lakini mtu wa ndani sio mzuri. Unahitajika katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, mtu wa ndani anone, Roho Mtakatifu ndani mwako awe mkubwa. Lakini usiruhusu mwili ukuendeshe, usiruhusu maisha ya hapa duniani ikuendeshe. Ruhusu Roho Mtakatifu akucounsel, akuguide, akuelimishe, akuendeshe na pia akuzungumzie. Na tunaona kwamba Vashti alipofanya jambo hili lilifedhehesha nchi mzima, lilifedhehesha majimbo yote ambayo mfalme alikuwa anatawala. Kwa hivyo tunaona kwamba Memukani akasema, huyu ni mmoja ambaye alikuwa na hudumu katika nyumba ya mfalme, akasimama na akasema kwamba jambo ambalo Vashti amelifanya hajakosea mfalme peke yake, amekosea watu wote. Kwa hivyo huenda kiburi chako kimesababisha familia yako iangamie, imesababisha kanisa livunjike, imesababisha biashara yako ianguke kwa sababu ya kiburi, madharau. Hayo madharau yamefanya huduma uwezi ukahubiria mtu. Na maandiko yanasema kwamba ukisoma Biblia, nimesoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Maandiko sijawahi kuona mahali ambapo Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe alijiinua. Hapana, alikuwa mnyenyekevu. Hata wakati alisulubiwa alinyenyekea tu. Na nafurahiwa sana na huyu Yesu, maana neno la mwisho baada ya kufanyiwa mambo mabaya alisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Kwa hivyo tunaona kwamba msamaha una nguvu katika maisha yetu. Je, umeomba msamaha baada ya kusababisha familia yako iangamie? Umeomba msamaha baada ya kufanya watu wengi waharibike kwa sababu ya kiburi chako? Kanisa limeanguka kwa sababu ya kiburi chako? Biashara ya ambayo ulikuwa unafanya, maisha yako yamedunishwa kwa sababu ya kiburi. Hauna ile roho ya utu, roho ya kunyenyekea. Leo hii nataka kuzungumza na mtu, badilisha maisha yako, uanze maisha mapya kwa kuokoka. Maana kiburi kimefanya ukaanguka, kiburi kikafanya ukapoteza kila kitu, kiburi kikafanya maisha yako yakawa mabaya. Nataka uanze mwanzo mpya kwa kumtumainia Mungu. Kama ulikuwa umeokoka na uka backslide, nataka useme haya maneno nyuma yangu: Bwana Yesu, ninakurudia tena, maisha yangu yameharibika, ni kwa sababu ya kiburi. Nitakase Bwana, nirejeshe tena kwa njia zako, ukanisamehe na kuniinua kwa sababu naweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Mungu wa amani akukumbuke na ukumbuke ya kwamba kiburi kilisababisha Vashti akapoteza kila kitu. Kwa hivyo mpendwa, usipoteze vitu vyako, usipoteze huduma wako, uimbaji wako, maishani mwako, upoteze kila kitu kwa sababu ya kiburi. Nataka kuzungumza kuhusu waimbaji pia, hata mimi ni mwimbaji. Waimbaji wengi tumepoteza uimbaji wetu, tumepoteza ile kibali ambacho tulianza nacho kwa sababu ya kiburi.
Tushuke chini sasa, tumrudie Mungu na Mungu atabariki maisha yetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ni Mungu. Achilia neema yako itutawale. Mungu, tusaidie kuweza kutenda neno lako na kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mungu wa amani akubariki na kutende mambo yaliyo mema. Ukitaka kunipata, nipate BISHOP DIANAH kwa media zote, na nakuomba tu neno moja, ingia pale YouTube yangu ambayo ni BISHOP DIANAH, subscribe, like, comment, share, na Mungu wa amani atakubariki. Mungu akubariki sana.